Savior, One more time.
One more time. One more time.
Yahweh, one more time.
One more One more time.
Jehovah, one more time.
One more One more time.
Daddy, one more time.
One more One more time.
Savior, one more time.
One more One more time.
Daddy, one more time.
One more One more time.
My Savior, one more time.
One more One more time.
Kombozi, one more time.
One more One more time.
Savior,
One more time.
Hallelujah.
Praise the Lord. Amen. Hebu nipungie mkono hivyo kama unaniona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tukiwa katika hiyo kipindi, nataka tuimbe huu wimbo unaimbwa. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Mnaujua? Sijui vizuri, kwa hivyo penye nitakwama mtanielekeza. Sawa sawa? Hiyo beat sijui namna gani.
Ni kana kwamba kuna shimo katikati yetu na Mungu, lakini kupitia Yesu Kristo uhusiano wetu ulikuja ukarudiana na Mungu. Bwana asifiwe. Adamu na Hawa walipotenda dhambi, uhusiano wetu na Mungu ukawa mbali. Bwana asifiwe. Lakini kupitia kwake Yesu Kristo uhusiano wetu ukaweza kumrudiana na Mungu. Bwana asifiwe. Ambapo na pia Isaya alikuwa anatutabiria, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu, na hiyo njia ni ya wale wanaosafiri ambao ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika John 3:16 nakwambia kwamba for God so loved the world. Bwana asifiwe. Ama Yesu nakuita kwa jina lako, unapokea nguvu mpya. Bwana asifiwe. Wakati mwili wako ni kama protein, Bwana asifiwe, unakujenga mwili. Bwana asifiwe. Walio ndani ya Yesu wamejengwa. Bwana asifiwe. Walio ndani ya Yesu wana nguvu. Bwana asifiwe. Hawakosi lolote. Bwana asifiwe. Unapomkubali Yesu ndani yako ni kama vitamins. Bwana asifiwe. Hakuna magonjwa yanayokuja ndani yako. Bwana asifiwe. Yesu anakuzuia, ni kama vitamins ndani yako. Bwana asifiwe. Wakati unapoenda hospitali unaambiwa huu mwili wako ama haya magonjwa yako yanastahili ukule special diet. Hakuna njia yote utakayoipita tukaweza kufika kwa Baba ila tu ni kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukiangalia Biblia inatuambia kwamba hiyo njia ni ya wale wanaosafiri na walio wasafi. Bwana asifiwe. Sio wale ambao si wasafi. Bwana asifiwe. Wasafi ni watu gani? Wanaotenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio watakaopitia katika ile njia, ndio watakaosimama katika ile njia. Ukisoma mahali pale nakwambia kwamba haijalishi huu mjinga kiasi gani, as long unajua neno la Mungu utapita katika ile njia. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna ubaguzi. Bwana asifiwe. Katika ile njia hakuna ubaguzi. Bwana asifiwe. Licha unajua neno la Mungu utapita katika ile njia. Biblia inatuambia kwamba haijalishi huu mjinga kiasi gani, haleluya, lakini unalijua neno la Mungu utaweza kupita katika ile njia. Bwana asifiwe. Na Biblia inaendelea kutuambia kwamba katika ile njia hakuna hata mnyama yote mkali atakayesimama katika ile njia. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ni Simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Unapomkubali ni Yesu ndani yako, umekubali kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wacha tukaweze tu kukaa katika maisha ya utakatifu, wacha tukaweze kuangalia ile njia. Anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Bwana asifiwe, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni njia. Bwana asifiwe. Unapomkiri Yesu, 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 kila jambo kwako linawezekana. Bwana asifiwe. Mimi wanachukulia kwamba utakatifu ndani yako ni kama balanced diet. Bwana asifiwe. Unapomkubali ndani ya Yesu, unapomkubali Yesu katika maisha yako ni kama carbohydrate. Huenda yule anajua mienendo zangu. Bwana asifiwe. Anajua mambo yangu nayotenda huenda hayaandamani na hilo jina nalolitaja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoweka Yesu ndani yetu, tunapoweka neno la Mungu ndani yetu, kila kitu tunalotenda linaenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo, wacha tukaenende njia za Mungu, wacha tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu, naye Mungu atakutendea. Unakumbuka wakati Hezekia alipogonjeka akafikia katika hali ya kukufa kabisa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliweza kutuma mtumishi wake akaenda akamwambia kwamba akaweza kutengeneza mambo ya nyumba yake. Bwana asifiwe. Hakuwa anamaanisha nyumba yake anayoishi ndani. Bwana asifiwe. Hakuwa anamaanisha mazingira ambayo anakaa nayo, alikuwa anamaanisha moyo wake. Bwana asifiwe. Ukaweza kutengeneza mambo ya nyumba yako. Lakini Biblia inatuambia kwamba aliposikia hayo maneno aliweza kugeuza macho yake ukutani, akamwambia Mungu, nakusihi, nimetenda mema katika jina lako. Naye Mungu alipomsikia aliweza kumponya na akamwongezea 15 years extra. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo jiulize, dadangu, ndugu yangu ama dadangu, ni nini ambacho umemfanyia Mungu? Ni jambo gani umemfanyia Mungu wakati saa hii si jambo linalokukuta? Ni jambo gani litakalomkumbusha Mungu asubuhi ya leo? Bwana asifiwe. Ni jambo gani utamwambia tu asubuhi, Mungu, nakusihi, nimekutendea haya, nimefanya hili kwa jina lako, ili Mungu akaweze kukumbuka. Bwana asifiwe. Huenda kuna mambo unapitia ndani, kuna changamoto unapitia ndani. Bwana asifiwe. Ni nini tutamkumbusha Mungu, nikumbuke kwa hili jambo, naye Mungu akaweze kukumbuka. Bwana asifiwe. Wacha tukamuishia huyu Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tukatende kulingana na mapenzi ya Mungu. Wacha tukatende kulingana na uwezo wa Mungu. Hezekia aliweza kumkumbuka Bwana, akamwambia kwamba nimetenda wema katika jina lako, nimefanya mazuri kupitia kwa jina lako. Bwana asifiwe. Naye Mungu aliweza kumkumbusha. Huenda kuna hali unapitia ndani, kuna mambo yanakusonga, kuna mambo yamekufanya maisha yako yamekuwa ni kama si maisha. Bwana asifiwe. Unaona umefika mwisho wa maisha yako. Nakwambia asubuhi ya leo, hii si mwisho wa maisha yako. Kuna njia ambayo unafaa uenende. Bwana asifiwe, ambayo ni njia ya utakatifu. Huenda umetoka one step katika ile njia. Bwana asifiwe. Inafaa asubuhi ya leo karejea katika ile njia ambayo ni njia ya utakatifu. Inatuambia kwamba hiyo njia ni wale wanaosafiri. Bwana asifiwe, ambao ni mimi na wewe, na ni bidii yetu ya kwamba tukaweze kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Inasema ya kwamba walio safi, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wasio wasafi hawakanyagi katika ile njia. Bwana asifiwe. Ni wale wanaotenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wale wanaotenda kulingana na neno. Bwana asifiwe, ndio watakaopita katika ile njia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tu asubuhi ya leo ningewahimiza tu, wacha tukaenende katika maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha ya kumfurahisha Mungu. Haijalishi umesoma kiwango gani, ama haijalishi wewe uko kilasi gani. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna kilasi. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna level yoyote. Bwana asifiwe. Ni ya wale tu wanaosafiri. Bwana asifiwe. Wanaopigana vita za kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tukaweze kuishi maisha ya utakatifu, na hiyo njia ni ya wale wanaosafiri. Bwana asifiwe. Tunaweza jiuliza asubuhi ya leo, ni njia ipi ile ambayo nabii Isaya alikuwa anatabiri? Bwana asifiwe. Nani anaweza nisomea Yohana 14:6 inasema nini? Inasema ya kwamba
John
14 verse 6.
John 14 verse 6. Jesus answered, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me."
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba nabii Isaya alikuwa anamtabiri Yesu Kristo. Yesu anaweza. Unapoliitia jina lake wapendwa, Yesu anaweza. Unapokiri huyu Yesu, Yesu anaweza. Hakuna jambo lolote atakalokuja mbele yako na likushinde. Yeye ni zaidi ya vyote. Yeye ni Simba wa Yuda. Hakuna mnyama yeyote mkali atakayekanyaga juu yake. Bwana asifiwe. Hakuna mchawi yeyote anayesimama juu yake. Bwana asifiwe. Yeye ni zaidi ya vyote. Na tunapomkiri hivyo, najua kwamba yeye anaweza, atakushindania. Utaona utofauti ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkaweze kubarikiwa, naye Mungu akaweze kuwasitishia baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu nikaweze kuimba huu wimbo kiongozi wa ibada ya leo naona amefika. Tutaweza tu kusimama tuimbe huu wimbo moja wa kuabudu tunapoenda katika kipindi kingine.